Tusi, tusi, tusi. Huyo mtu utachukua kwake fikra mtu mzuri huyu? Bila shaka yeye mwenyewe ameshakupa fikra kwamba huyu mtu ni mtu aina fulani, matusi matupu, hana kauli nzuri na kusengenya huku na huku, Mdomo mrefu. Sasa ndugu zangu Waislamu, maneno mazuri yanaweza kumgeuza adui kuwa rafiki. Vipi watu wanapatana? Kwa nini wanapatana? Sababu ni neno zuri kabla hilo. Kwa hiyo adui anaweza kubadilishwa kuwa mtu mzuri au rafiki yako baada ya kumpa neno zuri. Na neno zuri huenda likabadilisha chuki. Wewe angalia, unarudi nyumbani. Unajua kwamba umeshamkorofisha Mama Saidi na unatafuta namna ya kurudi nyumbani aslan. Wakati upo njiani unarudi nyumbani, unatafuta nini? Labda kizawadi na neno zuri la kuzungumza. Unafika nyumbani, Mama Saidi amevimba, hasemesheki, lakini ulipompa tu I love you, ahibbik, I missed you, nimekutamani, nimekukumbuka, nimefanya pale pale Mama Saidi kitu gani kimemwacha Mama Saidi awe rafiki baada ya kuwa amevimba? Kitu gani? Neno zuri limembadilisha adui kuwa mpenzi, limebadilisha undani kuwa mapenzi baada yake. Alafu ndugu zangu Waislamu, thawabu zake ni kama thawabu za sadaka. Nimesema linafuta machozi ya mwenye huzuni na zuri. Angalia unapokwenda hospitali au unapokwenda kumpa pole, kumhani mfiwa, kule unapokwenda unakwenda kumtukana au kumpa subra, Ambia bwana, wewe sio mtu wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlaze mume wako pahala pema, na mume wako alikuwa mtu mwema, mtu wa msikitini, mtu wa hivi, na alikuwa mtu wa kutoa sadaka, mtu wa kusalini, anapendwa na watu wa mtaa mzima. Angalia wewe katika kilio chake, katika matanga yake, watu wangapi wamekuja kumsikitikia. Mume wako yupo katika kheri, mke wako yupo katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dalili kwamba ni katika watu wa kheri. Mashaallah, watu wengi sana wamesalia. Usitie hofu, inshallah atakuwa katika pahala pema inshallah taala. Huyu mtu baada ya kuwa na huzuni umempunguzia au hujampunguzia kwa maneno yako? Kwa hiyo hata mgonjwa hospitalini unamshika kichwani, unamwambia inshallah taala, wangapi walikuwa na ugonjwa, tena walikuwa wagonjwa zaidi yako, lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo wazima wamesimama na wanafanya kazi na wanalea watoto wao. Wewe si ugonjwa ulionao naona mimi wallahi sio, wala hauna haja ya kusikitika namna hii. Wallahi mimi nafanya kazi hospitalini, najua wagonjwa walikuwa hali zao taabani mbaya kuliko wewe, lakini leo wapo mitaani wanatembea, wengine sasa hivi wanacheza na mipira. Kwa hiyo umempunguzia hujampunguzia? Kwa hiyo neno zuri huenda hata likafuta machozi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia kabla hilo, hata neno zuri unakuta katika baadhi ya wakati linawakusanya waliofarikiana miaka, kama ni ndugu au kundi la watu, makundi mawili linawakusanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wahudu ila at-tayyib min al-qawli wahudu ila siratil hamid. Mitume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astajibu dua yetu tuwe katika hao watakao hudu ila at-tayyib min al-qawli, semeni amin, na wataongoza kwenye maneno mazuri na wataongoza kwenye njia ya msifiwa. Ili tupate kumaliza, ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya maneno leo watu wengi sana wanaamini ya kwamba maneno haya ni maneno ya mashekhe au ya watawa basi, na hata kama ni watu wa kawaida wanazungumza, watu wa kawaida kabisa ambao labda huenda wengine hata wasali, labda walevi. Akija mmoja wao katika marafiki zao ghafla akamshtukiza, anasema mashaallah, alhamdulillah, tabarakallah, umetubu? Umetubu? Mbona leo unazungumzia maneno ya kimashekhe? Haya maneno ndugu zangu Waislamu ni maneno ambayo hayapo katika umma leo, ila kwa watu wa aina fulani wanayofuata na wanayajua thamani yake. Angalia wewe ukimkuta mtu anazungumza kwa lugha fulani, jazakallahu khaira, barakallahu fika, afallahu anka lima fa'alta dhalik, ghafara Allahu laka, ashkuruka ya akhi, rahimaka Allahu ta'ala, ma'dhiratan ya akhi, ukhti alhabiba, law samahti ya akhi alfadil, ma sha Allah la quwwata illa billah, law takarramti ukhti alhabiba, ukhti fillah. Haya maneno haya hivi watu wote wanazungumza au kuna watu wa aina fulani? Kuna watu wa aina fulani, lakini mkitaka kujua haya ni maneno ambayo anatakiwa ujipambe nao kila ulimi wa kila Muislamu. Masha Allah tabaraka arrahman, la hawla wala quwwata illa billah, barakallahu fika, alhamdulillah, masha Allah. Maneno kama haya lazima yaonekane katika Isitoshe wakati unazungumza wewe unapata thawabu. Masha Allah, umemtaja Allah hujamtaja, umezuia husda, hujazuia husda. La hawla wala quwwata illa billah, kanzu min kunuz al-arsh. Angalia aya. Ndugu zangu Waislamu, namalizia kwa adabu za kuzungumza, na hii ndiyo mwisho insha Allah taala. Adabu za kuzungumza, ili mtu ajue kuzungumza na watu lazima ajue Uislamu unamtaka azungumze namna gani. Kwanza kabisa, unapozungumza usikubali ila uwe kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe mwenye kuzungumza mambo ya upuuzi yasiyokuletea thawabu. Zungumza wakati ukiamua kufungua tu ulimi wako, zungumza yale yaliyokuwa mazuri yatakayokupatia thawabu. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, au anyamaze. Sema ya khairi au nyamaza. Kaa mbali na maneno machafu. Kumbuka kwamba kila neno chafu unalosema linaandikwa na utayakuta, na ukikuta siku ya Kiyama maneno yako machafu yameshinda mema, usije kulaumu ile nafsi yako. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema, a'dhamu an-nasi khataya yawm al-qiyama aktharuhum khawdan fil batil. Angalia, watu watakaokuwa na madhambi makubwa siku ya Kiyama zaidi ni wale ambao wanazungumzia matusi, wanasema maneno mabaya zaidi, wanaozungumzia, wanaotukana tukana hawa, wanaoingia katika maneno machafu na madhambi, hawa watakuwa hakuna wenye madhambi makubwa na mengi siku ya Kiyama kama wao. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa kunna, katika sababu za watu kuingizwa motoni, wa kunna nakhudu ma'al khaidina, tulikuwa tukizama pamoja na wale walikuwa wakizama katika maovu. Wakizama katika nini? Katika maovu. Na Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anasema aktharu an-nasi dhunuban yawm al-qiyama, watu watakaokuwa na madhambi mengi zaidi siku ya Kiyama, aktharuhum kalaman fi ma'siyati llah, ni wale wanaozungumza zaidi katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama huyu Ibn Sirin, angalie katika maneno alikuwa yana mawaidha makubwa. Ibn Sirin, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anasema kana rajul, kwa mtu kule Madina kule, anapita karibu na kikao cha watu wamekaa pale, kisha anawaambia qumu fatawaddau, simameni nendeni mkatawadhi, fa innama taqulu ba'dha ma taqulun sharrun min alhadath, baadhi ya maneno mnayosema ni mabaya kuliko vitu vinavyotengua udhu. Yani kuna baadhi maneno mnayosema ni mabaya kuliko yale mambo yanayotengua udhu, yanayoharibu udhu. Nendeni mkatawadhe tena. Ama huyu Qis ibn Sa'ida wa Aktham ibn Saifi